Ni furaha kubwa kwa sababu leo tumetembelewa na David Kafulila. Tunamfahamu ni mwanasiasa nguli miaka hiyo na mpaka leo yuko kwenye
Ni mkurugenzi wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma au kati ya serikali na sekta binafsi, PPP Center.
Tunashukuru na karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana kupata pia fursa hii ya kuzungumza na Watanzania kupitia kituo cha upendwa hiki cha AyoTV.
Kwa haraka haraka, mtu akizungumzia ubia, yani PPP, kwa Kiswahili cha rahisi, yani inatafsirika vipi?
Ubia ni mkataba wa muda mrefu kati ya sekta ya umma kwa maana ya serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo ubia tafsiri yake tu ni hiyo ya kwamba unapatikana pale ambapo serikali inaingia makubaliano na sekta binafsi kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo kimsingi ni jukumu la serikali, kwamba kwenye ubia serikali inakuwa inahitaji kutekeleza mradi fulani au inahitaji kutekeleza programu fulani ambayo sasa kwa upande wa serikali inaona kwamba pengine mtaji ukitoka sekta binafsi itakuwa na tija zaidi kuliko ikiutoa yenyewe, au pengine teknolojia ya sekta binafsi inaweza ikawa na nyongeza zaidi katika mradi husika kuliko teknolojia ambayo serikali wanayo, au pengine management kwa maana ya uendeshaji ukifanywa na sekta binafsi unaweza kuwa na tija zaidi kuliko kama ikiendesha yenyewe.
Okay.
No.
Na kwa haraka haraka labda kazi zake, yani sana inafanya kazi gani?
Kama kituo cha ubia tunafanya kazi ya kufanya upembuzi, scrutinization ya feasibility studies. Tunafanya uchambuzi wa upembuzi, maandiko ya upembuzi yakinifu ambayo yanawasilishwa ama na serikali au kampuni binafsi. Sisi ndio tunafanya uhakiki ule, kwa maana kuna timu ya utaalamu ambayo inafanya uhakiki wa hayo maandiko. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba serikali inapata mikataba ambayo ina faida kwa serikali na pia ina faida kwa kampuni binafsi.
Umezungumzia swala la mikataba kwamba mmekuwa mkitazama pia kwenye swala la mikataba. Tunafahamu hivi karibuni pia kumekuwa na sintofahamu kuhusu dhana ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi, yani PPP nchini, hasa baada ya kuibuka swala zima la DP World. Na unadhani kwa nini kuna kuwa na ukinzani wa mitazamo tofauti kwa Watanzania kuhusiana na swala la mikataba?
Kimsingi swala la mikataba kwanza ni swala la kisheria kwa upande mmoja, lakini upande wa pili ni swala la kisiasa, kwa sababu mikataba inayoingiwa inahusu umma, inahusu maslahi ya umma. Kwa hiyo ni vizuri umma ukawa unajadili, na ndio maana bunge linajadili mikataba husika, pia vyombo vya habari vinajadili masuala husika hayo, na kwa hiyo kwa kujadili tu kwenye umma inaonyesha namna ambavyo tuna umma makini ambao unafuatilia maamuzi ya serikali katika masuala ambayo yanahusu hatima yao au yanahusu taifa lao. Kwa hiyo ni jambo la afya, ni jambo la afya kuona umma unafuatilia na unajadili masuala haya. Serikali ikiingia ubia na kampuni binafsi kutekeleza mradi fulani, haimaanishi kwamba serikali imebinafsisha rasilimali husika. Ubia sio ubinafsishaji. Ubia si ubinafsishaji. Serikali inapoingia ubia na kampuni binafsi kwa ajili ya kutekeleza mradi fulani, ule mradi ni mali ya serikali kabla, wakati na hata baada ya mkataba. Kinachowekwa pale ni ule uendeshaji, kwamba uendeshaji wa mradi husika unafanywa na kampuni binafsi, lakini haimaanishi kwamba ile mali imehamishwa umiliki. Kwa kwenye ubia hatuhamishi umiliki wa asset husika, hatuhamishi umiliki wa mali husika, isipokuwa tunaweza tukahamisha uendeshaji wa mali husika. Kwa kama kwa mfano uwekezaji katika bandari, tunaita kampuni inakuja inawekeza katika bandari, inaweza ikajenga, inaweza ikaendesha. Haihamishi umiliki wa serikali katika bandari, isipokuwa inahamisha uendeshaji wa mali husika, asset husika, kwamba sasa itaendeshwa na kampuni binafsi, lakini haimaanishi kwamba sasa hiyo kampuni binafsi ndio inamiliki tayari hiyo asset husika au hiyo mali husika. Ni kama vile tu wewe una hoteli lakini hauna uwezo wa kuiendesha, unaamua kuingia ubia na kampuni nyingine Wewe ni mtu binafsi, lakini unaingia ubia na kampuni nyingine iweze kuendesha ile hoteli kwa kukubaliana malipo ambayo mtakubaliana kwa mujibu wa mapato ambayo yanapatikana pale. Kwa kuingia ubia na kampuni nyingine iweze kuendesha hoteli yako, haimaanishi ile kampuni ambayo umeingia nayo ubia itamiliki ile hoteli. Umiliki utabaki kwako wewe mwenyewe ambaye mwenye mali, isipokuwa kilichohamishwa pale ni uendeshaji, kwamba sasa hautakuwa ukiendesha wewe, atakuwa akiendesha kampuni hiyo binafsi. Hata kampuni hiyo binafsi ikiweka pengine ikiwekeza pengine kuboresha au hata kujenga upya, lakini bado ile mali inakuwa ni mali ya kwako wewe. Labda pengine kwa maelezo hayo naweza nikawa nimeeleweka kwamba tunapozungumza kwamba tumefanya bandari katika ubia, tafsiri yake ni hiyo kwamba ubia sio binafsishaji, na kwamba kabla ya mkataba, wakati wa mkataba, hata baada ya mkataba, ile mali ni mali ya serikali. Kilichohamishwa ni uendeshaji wa ile mali husika.
Tumeona kwenye bandari DP World amepewa bandari ya Dar es Salaam. Kuna mpango wa kumpa bandari zilizosalia amiliki peke yake?
Kimsingi mkataba wa DP World ulihusu sehemu ya baadhi ya gati za katika bandari ya Dar es Salaam, sio bandari yote kwanza. Achilia mbali bandari zingine, kwamba hata bandari ya Dar es Salaam hamiliki gati zote. Hiyo namba moja. Lakini mbili, ukiangalia pipeline ya PPP, ile list ya miradi ambayo katika PPP tunaitangaza kutafuta wawekezaji ni pamoja na bandari ya Bagamoyo. Kwa kama kuna mwekezaji kokote kule alipo anataka kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo, bandari ya Bagamoyo ni moja ya fursa ipo pale. Kwa hiyo zipo bandari za kavu na ziko bandari hizo asilia ambazo tunatafuta wawekezaji, na kwa hiyo kama ingekuwa mkataba wa DP World unazuia uwekezaji au mwekezaji mwingine kuwekeza, maana yake PPP pipeline isingeweza, tusingetangaza kutafuta mwekezaji katika bandari ya Bagamoyo. Lakini mpaka sasa tumetangaza kutafuta mwekezaji ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo. Sasa akitaka DP World kama anataka kuwekeza ataomba.
Kwa hiyo ikitokea pengine amekidhi vigezo atapewa pia.
Kabisa, ndio taratibu. Ni fursa kwa sekta binafsi kwamba badala wakati mwingine ya kusubiri zabuni za serikali zitangazwe ndio uende ukashindane, angalia tu serikali, mamlaka za serikali zinavyotekeleza miradi yake. Unaweza kutaka saizi, unaweza kukata pendekezo sasa hivi kwamba badala ya serikali kuendesha hizi treni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, wewe unaweza ukaja na pendekezo lako ukasema mimi nafikiri naweza nikaendesha vizuri kuliko serikali ikiendesha. Then tunaingia makubaliano serikali na kampuni binafsi, utaendesha. Kama ambavyo kuna kampuni ambazo zimeomba kujenga na kuendesha barabara za kutoka Kibaha mpaka Chalinze na baadaye Chalinze mpaka Morogoro. Msingi wa serikali au vision ya serikali ni kuhakikisha kwamba majiji mawili ya Dodoma na Dar es Salaam yanaunganishwa kwa barabara za expressway. Kwa hiyo mwekezaji anaweza akaja akataka kujenga barabara ya pengine ya Morogoro mpaka Dodoma kwa expressway, baadaye ya kusubiri serikali itangaze, ifanye upembuzi yakinifu na itangaze na ipeleke kwenye soko, mwekezaji anaweza akaja mwenyewe na akaomba kufanya huo upembuzi yakinifu na akaingia makubaliano na serikali kujenga na kuendesha barabara hiyo ambayo itakuwa ni barabara ya kulipia.
Hizo barabara ambazo huyo mwekezaji anataka kuwekeza zitakuwa ni kama flyover au ni za chini kawaida?
Mwekezaji anaweza akawekeza kwenye utaratibu wote ule ambao anataka kama yeye ndo analeta pendekezo. Barabara hizi za Kibaha, Chalinze, Chalinze Morogoro ni barabara za chini. Na of course na upembuzi yakinifu serikali ishaufanya. Kwa kampuni 9 ziliomba zikachujwa kwa mara ya kwanza kabaki 5, na tunaendelea sasa na hatua ya pili ya kuzifanyia tathmini ili kusudi baki moja ambao sasa hiyo ndio itakuwa mshindi wa kuwekeza kwenye mradi kama huo. Kipande tu hicho cha Kibaha Chalinze Chalinze mpaka Morogoro ni lengo lake ni kujenga barabara 4 imara kabisa ambazo zinaweza zikakaa miaka 30 mpaka 35 kabla ya kufanyiwa major maintenance, kufanyiwa ukarabati mkubwa. Na kwa sababu gani zinawekwa hivyo? Zinawekwa hivyo kwa sababu mikataba hii ni ya muda mrefu. Kwa hiyo inabidi ujenge barabara ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu. Na kuna faida nyingi katika barabara hizo za expressway. Cha kwanza ni barabara ambayo mtu anaweza akafika Dar es Salaam, Dodoma kwa masaa 3.5 mpaka 4. Hiyo ya kwanza, hiyo ni faida ya kwanza ya haraka kwa watu ambao wanafanya biashara au wanahitaji huduma ya haraka. Lakini faida ya pili ya barabara kama hizo ni kwamba zitapunguza msongamano kwenye barabara ya serikali. Kwa sababu tukijenga barabara ya ubia ambayo itaendeshwa na kampuni binafsi, Pembeni lazima ipo barabara ya serikali ili kusudi watu wawe na machaguo. Anaweza akapita barabara hii ya serikali au akapita barabara hii ya expressway ambayo haina mkono wa trafiki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unaweza ukawa na machaguo, na machaguo haya yatafanya hawa wanakwenda kwa haraka wapate nafuu, lakini pia wale ambao hawana haraka itawapunguzia msongamano pia kwenye hii barabara ambayo ni ya serikali. Lakini vile vile inaiondolea serikali gharama za kujenga ile barabara ambazo sasa zitajengwa na serikali. Kipande tu hicho cha kutoka Kibaha Chalinze mpaka Morogoro ni gharama kubwa, inaweza ikaenda kwenye dola milioni 800 ambazo ni zaidi ya trilioni 2, sababu barabara nne, mbili kwenda mbili kurudi, barabara ngumu kabisa ambazo zinafanyiwa maintenance, major maintenance kwa miaka 30 mpaka 35. Kwa unaona kwamba hiki ni kiasi ambacho serikali ingekiwekeza yenyewe, sasa kinawekezwa na sekta binafsi. Lakini pia serikali ingejenga yenyewe ingekuwa na gharama za kufanya maintenance. TANROADS wakijenga barabara ikiharibika, ni serikali inatumia kodi kufanya ukarabati, lakini hii maintenance yake inafanywa na kampuni hiyo binafsi. Kwa hiyo inapunguza mzigo mkubwa wa serikali ambao ingeutumia kuwekeza huku kwa kujenga na hata kuendesha au kufanya au ukarabati mkubwa na mdogo. Sasa yote hii inabebwa na kampuni binafsi. Na uzoefu ni kwamba kwa kutumia barabara hizo ambazo ni toll road, kwa maana za barabara za kulipia, hata watumiaji wanapata nafuu zaidi pengine kuliko hata barabara ambazo ni za serikali, kwa sababu ya nafuu ya muda, lakini vile vile kuna mafuta ambayo yanaungua kutokana na kukaa kwenye foleni ambayo ukiyapiga hesabu yake utakuta kwamba kwa kupita barabara hii expressway umeokoa pakubwa pengine kuliko barabara hii ambayo ni ya kawaida. Na huu ni uzoefu kwenye nchi nyingi za Afrika, za Asia, za Ulaya. Miradi ambayo inajengwa kwa utaratibu wa ubia ni miradi ni utamaduni wa kawaida. Ni utamaduni wa kawaida, haujaanza leo kwa Tanzania na haujaanza leo duniani.
Okay. Yeah. Kwa hiyo kumbe ni tutegemee panapo majaliwa mbeleni tutakuwa na hizo barabara za kulipia kutoka hizo vipande.
Na kuna ni kweli kwamba sasa tunaendelea mchakato wa tathmini na kwamba itakapokamilika, kwa sababu ni mradi mkubwa, unavyosikia mradi ambao unaweza kuwa na thamani ya mpaka trilioni 2, maana ni mradi mkubwa unahitaji utaratibu ukamilishwe kitaalam ili kuweza kufikia sasa ni kufikia maamuzi ya serikali kwamba sasa ni kampuni gani ipewe. Lakini tu kwamba kampuni 9 zinaomba kutekeleza mradi kama huo, miradi kama hiyo ni kiashiria cha kwamba sekta binafsi inao utayari wa kutekeleza miradi ambayo serikali ingetekeleza, na kwa sababu hiyo inatoa nafuu kwa serikali kufanya mambo mengine. Labda nigusie tu kitu kimoja kwamba nchi nyingi ambazo tunaona zinaendelea duniani, tuwatoa mifano kama ya Vietnam kwamba tulikuwa nazo sawa miaka ya 90, kwamba sisi tukiwa na uchumi wa dola bilioni 4.5, wao walikuwa na dola bilioni 6.4, ni karibu ligi moja tu hiyo. Kenya walikuwa mbele ya Vietnam, lakini leo Vietnam wana uchumi wa zaidi ya mara 4 ya Kenya, zaidi ya mara 5 ya Tanzania, lakini tulikuwa ligi moja na miaka 30 iliyopita. Msingi wake ni nini? Msingi wake ni pamoja na kuivuta sekta binafsi zaidi kutekeleza baadhi ya majukumu ambayo sekta binafsi inaweza kutekeleza. Kwa uchumi wa kisasa ni uchumi ambao serikali haifanyi kila kitu. Serikali inaacha mambo yote ambayo sekta binafsi inaweza ikayafanya vizuri na inafanya yale ambayo sekta binafsi haiwezi kuyafanya vizuri. Kwa mfano, Tanzania ni nchi ambayo ina maskini wengi. Na tunapozungumza kujenga taifa kubwa lenye kuweza kushindana, tunazungumza kipaumbele namba moja ni ujenzi wa rasilimali watu, human capital. Human capital ndio sarafu ya dunia, anasema kwamba duniani nchi hazishindani kwa milima, hazishindani kwa idadi ya madini, hazishindani kwa ukubwa, hazishindani kwa mito au bahari. Duniani nchi zinashindana kwa ubora wa watu. Sasa ubora wa watu unapimwa na nini? Ubora wa watu make ni watu wenye maarifa, watu wenye afya, watu wenye maarifa, watu wenye nidhamu na bidii ya kazi. Huyu ndio mtu bora, ana nidhamu na bidii ya kazi, ana maarifa, ana afya. Huyu ndio mtu bora, ndio mtu ambaye anaweza akashindana katika ulimwengu huu ambao hauna huruma na mtu, ni ulimwengu wa ushindani. Ili tuweze kujenga rasilimali watu ambao ni sarafu ya dunia, ambayo kimsingi ndio inaamua ukubwa wa taifa letu sasa na huko tuendako, lazima Serikali iache kufanya majukumu ambayo sekta binafsi inaweza ikafanya, na rasilimali hizo ambazo ingeziwekeza huko izielekeze huku, kwa sababu huku sekta binafsi haiwezi kufanya kwa ufanisi, kwa sababu hawa watu hawana uwezo wa kulipia afya bora, hawana uwezo wa kulipia elimu bora, hawana uwezo wa kulipia hiyo lishe bora kwa watoto ambao hawa wanaosoma. Na ndio msingi sasa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhubiri kila kukicha kwamba tunahitaji kuicoordinate sekta binafsi, tunahitaji kuiratibu sekta binafsi iweze kutoa mchango ambao unastahili ili kuweza kujenga taifa ambalo twalikusudia.
Sawa. Mkurugenzi, labda kwa upande wa uelewa pia kwa wanaotutazama, huenda labda kwa wanafahamu kwa nini serikali imeamua kulocate maeneo kuanzia hiyo labda Kibaha, Chalinze, Chalinze Morogoro, na pengine labda sio katikati ya mji hapa ambapo pengine kuna foleni ambao wakati mwingine na
Okay. Yaani swali zuri. Hii tumezungumza tu kwamba ni serikali ilianza kufanya upembuzi na kutafuta mwekezaji katika utaratibu wa ubia katika barabara ya Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro na baadaye Morogoro Dodoma. Lakini pia hapa katikati ya jiji kuna kampuni ambayo imekwisha kukubaliana na TANROADS kwa ajili ya kuanza upembuzi yakinifu kujenga barabara za kupunguza msongamano katikati ya jiji zinaitwa inner and outer ring roads zenye urefu wa kilomita 130. Kwa hiyo hata katikati ya jiji kuna upembuzi ambao unaendelea, kuna shughuli, kuna kampuni binafsi ambayo inaendelea kufanya huo upembuzi ili kuweza mwisho wa siku kuingia makubaliano na serikali kwa maana ya TANROADS kujenga barabara za kupunguza msongamano katikati ya jiji, inner and outer ring roads ambazo zina urefu wa takriban kilomita 130. Lakini vile vile kuna kampuni ambayo imekwisha kuanza kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga daraja kwenye eneo la feri, feri ya Kigamboni hii, daraja la kisasa kabisa katika eneo la feri ya Kigamboni baada ya watu kusafiri kwa feri na hatari ile ya kusafiri kwa feri pale inakwenda kuondoka. Lakini kwa ujumla PPP pipeline, miradi ambayo wawekezaji wanataka kuja kuwekeza ni takriban 73 mpaka sasa, na yote ipo katika hatua tofauti tofauti, kuanzia sekta ya umeme, sekta ya gesi, sekta ya miundombinu ya barabara, sekta ya viwanja vya ndege, sekta mbalimbali. Jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, mahitaji yake ya miundombinu ni makubwa na yanaendelea kukua kadiri ya idadi ya watu inavyoongezeka, lakini vile mahitaji ya ukubwa wa uchumi yanavyozidi kuongezeka. Ukisoma idadi ya watu Dar es Salaam hapa inaongezeka karibuni mara mbili. Population growth ya Dar es Salaam karibuni ni zaidi ya asilimia 5, wakati ya mikoa mingine ni wastani wa asilimia 2.7. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Dar es Salaam inakuwa kwa kasi zaidi kuliko ukuaji wa miji mingine. Tafiti zinaonyesha kwamba miundombinu tulionayo inaweza ikatosha asilimia 30 tu ya mahitaji ya miaka 25 ijayo, miaka 28 ijayo, yaani mahitaji ya mwaka 2050, kwamba miundombinu tulionayo sasa inatosha asilimia 30 tu ya mahitaji ya miundombinu ya mwaka 2050. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kati ya sasa na mwaka 2050 tunahitaji kujenga miundombinu zaidi ya mara tatu ya tuliyojenga katika karne nzima iliyopita. Nasema karne nzima kwa sababu kuna miradi ambayo tunaitumia mpaka leo, miundombinu ambayo tunatumia mpaka leo ilijengwa kabla hata ya uhuru, lakini mpaka leo tunaitumia. Tunatumia kule Dar es Salaam, tunatumia reli ya kati na miundombinu mingine ambayo ilikuwepo hata kabla hatujapata uhuru.
Wewe ni mwanasiasa mkongwe na wa muda mrefu na huenda watu wengi pia wamekufahamu kupitia kwenye siasa mpaka leo hapo ulipo. Tunafahamu sasa hivi upo kwenye nafasi ya ukurugenzi ya utendaji zaidi. Kuna namna yote labda umewahi kufikiria kurejea kwenye siasa ambako watu ndio wanakufahamu vizuri?
Anyway, ni kweli kwamba kwenye siasa unaonekana sana na kwa sababu unazungumza kwenye bunge na muda mwingi unautumia kuzungumza na kueleza masuala ambayo wananchi wanahitaji ufafanuzi au wanahitaji kuyajua. Lakini mpaka sasa ninaona kwamba nalo jukumu kubwa la kuendelea kutumikia nchi katika nafasi hii ambayo imeaminiwa na Mheshimiwa Rais, na naona fahari kwamba katika kipindi kifupi tumefanya mengi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tulikuta ubia ni idara tu kwenye Wizara ya Fedha, sasa ni mamlaka inayojitegemea. Tulikuta sheria zilikuwa ngumu kuvuta uwekezaji, sasa tumezifanya sheria zimekuwa rafiki na shindani katika muda wa mwaka mmoja, kwa sababu nimeteuliwa mwezi Januari.
Kama kamishna ubia ambaye ndani ya idara kama moja ya idara katika Wizara ya Fedha, na mwezi Januari mwaka huu kuwa sasa mkurugenzi wa kituo cha ubia. Ukiniuliza kwamba na mpango wa kurudi kwenye siasa, kwa kweli ni mapema mno kuzungumza chochote, lakini naona fahari kufanya kazi hii, mkurugenzi wa kituo cha ubia, kuvuta wawekezaji zaidi na kujenga uelewa na kubadilisha mindset za watendaji serikalini, kuwabadilisha jinsi ya kufikiri kwamba serikali sio kazi yake kutawala. Serikali lazima ifikiri kibiashara ili kusudi iweze kufanikisha malengo yake kwa ufanisi zaidi. Sasa nchi ambayo ina asili ya ujamaa na hapa na hapa kumekuwa na hangover za fikra, ku brainwash ili kusudi tufikirie kwa namna moja, unaiona kwamba ni jukumu muhimu na la kipekee na ni heshima kwa kushiriki jukumu hilo. Na nashukuru pia kwamba in terms of mindset serikalini naona ina change kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana hata uhitaji wa kituo cha ubia ukawa mkubwa, kwa sababu mamlaka mbalimbali za serikali zinakuja kwa kasi kutaka sasa kuingia ubia na sekta binafsi, kampuni binafsi kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya majukumu badala ya kila kitu kupeleka hazina kukiombea fedha au kukiombea mikopo. Na wawekezaji nao wanakuja kwa kasi, wa ndani na wa nje wanakuja kwa kasi kutaka kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya serikali. Kuna kampuni binafsi za ndani hapa zinataka ziendeshe mabasi hapa tena kwa kisasa kabisa. Na kuna kampuni za nje zinataka ziendeshe miradi hii ya BRT tena kwa kisasa kabisa. Kwa yote haya unaona kwamba tukisafiri nayo na mimi nikiwa sehemu yake, ninaona mchango wangu katika kufanikisha hiyo sehemu muhimu ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo habari za kurudi kwenye siasa au kutokurudi ni mapema mno, lakini so far naona kwamba nina wajibu wa kuitumikia nchi yangu katika nafasi ambayo nimeaminiwa na Mheshimiwa Rais.
Sawa, lakini wana Kigoma kule wanakukumbuka, wanakutamani, wanatamani sana, wanakumisi kukuona kwenye upande huo wa siasa pia.
Anyway, inawezekana kwamba wana Kigoma wakawa wanatamani na pengine kumisi kuniona katika nafasi hiyo, lakini sote tunajenga nchi. Ukijenga nchi katika picha pana, nchi nzima inanufaika, ikiwemo Kigoma yenyewe inanufaika. Kwa hiyo muhimu ni hivyo kwamba tujenge nchi.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Najua tumekupotezea muda, lakini naamini tutakutafuta tena kwa ajili ya kutamani kufahamu mengi kuhusiana na kitengo ambacho Mheshimiwa Rais amekuamini na Watanzania wapate kuelewa kwa kadri ambavyo Mungu atajalia. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hiyo.